Wakati tunakwenda kwenye neno la Bwana, kama una tenzi fungua nambari 158. Aniongoza ni mwandame siku zote kwa ajili yangu mimi, aliuawa Kalvari, nitaongozwa na Bwana usiku kucha na mchana.
Wote mapenzi
Yesu rafiki wa kweli, ninakumbuka Kalvari, lanitosha neno lake, nishikwe na mkono wake, mapenzi yake ni heri, yalitimizwa Kalvari. Nitaongozwa na Bwana usiku kucha na mchana. Yesu rafiki wa heri, ninakumbuka Kalvari. Nitaendelea mbele pamoja naye milele, pendo lake ni hiari, Bwana Yesu wa Kalvari. Nitaongozwa na Bwana usiku kucha na mchana. Yesu rafiki wa heri, ninakumbuka Kalvari. Imba jirani yako. Nitaongozwa na Bwana usiku kucha na mchana. Yesu rafiki wa heri, ninakumbuka Kalvari. Nitaongozwa na Bwana usiku kucha na mchana. Yesu rafiki wa heri, ninakumbuka Kalvari. Haleluya, haleluya. Mwambie jirani yako, wokovu ni haki yako,
Wokovu ni haki yako,
uzima ni haki yako,
uzima ni haki yako,
utajiri ni haki yako,
utajiri ni haki yako,
kumiliki ni haki yako.
Kumiliki ni haki yako.
Mwambie sikia, lipo tatizo.
Sikia, lipo tatizo.
Kuzimu wameandika, wamegonga muhuri, wameweka alama ya kwamba hutamiliki, hutatawala.
Kuzimu wameandika, wamegonga muhuri, wameweka alama ya kwamba hutamiliki, hutatawala.
Mwambie nina neno jema mchana wa leo.
Nina neno jema mchana wa leo.
Kila alama, kila chapa, kila muhuri, unaozuia
kila alama, kila chapa, kila muhuri unaozuia
kuinuka kwako, kunawili kwako, kumea kwako, unafutwa, unafutwa.
kuinuka kwako, kunawili kwako, mea kwako, unafutwa, unafutwa.
Leo hii unapokea chapa.
Leo hii unapokea chapa.
Hapa chapa, mng'ao, mng'ao wa Roho Mtakatifu.
Chapa, ng'ao, ng'ao, Roho Mtakatifu, ng'ale, ng'ale.
Sema ung'are, ung'are. Soma pamoja nami, soma pamoja nami ukiwa umesimama. Fungua Wagalatia sura ya 6 mstari mmoja tu, mstari wa 17. Haleluya, amen. Wagalatia sura ya 6 na mstari wa 17, na mimi nitasoma mstari huu ambao ndio neno kubwa katika barua kwa kanisa ama makanisa ya Galatia ambalo Paulo aliwaandikia. Biblia inasema Wagalatia 6:17, Tangu sasa mtu asinitabishe, kwa maana nimechukua mwilini mwangu chapa zake Yesu. Hebu tusome wote. Tangu sasa mtu asinitabishe, kwa maana ninachukua mwilini mwangu chapa zake Yesu.
Maana chapa zake Yesu.
Yehova, mimi ni mtumwa wako na hii ni sauti yako. Hawa ni watu wako, ninaomba nisimame pamoja nao. Mbingu za mbingu zifunguke patakatifu pa mbinguni. Utende neno ulilonena nami kwa jina lako na kwa damu yako. Sante kwa ajili ya malaika ambao watatuhudumia siku hii ya leo. Sante kwa wingu la Roho Mtakatifu na ule moto unaounguza, unaoteketeza kila nguvu za shetani. Wewe ndiwe Bwana unayetangaza mwisho tangu mwanzo. Na leo Yehova, wapokee jina ambalo uliwapa, wapokee na wakae katika nafasi ambayo Bwana uliwekatisha katika ulimwengu wa roho. Kwa damu ya mwana kondoo wasimame na Bwana, majina yao yapewe heshima katika ulimwengu huu, maana umekwisha waahidi uzima wa milele. Ninalinena neno lako Roho Mtakatifu katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu ali hai. Sema amen. Waweza kuketi. Barua kwa makanisa ya Galatia, wanatheolojia wanasema inawezekana ndiyo barua ya kwanza kuandikwa katika Agano Jipya, kwa kuwa iliandikwa mwaka 49 baada ya Yesu Kristo. Kwa hivi inawezekana iliandikwa kabla ya Marko, kabla ya Mathayo, kabla ya vitabu vingine vyovyote. Na ndio barua ambayo iliposoma kwa makanisa ya kwanza, hakika hakuna hata wapinzani wanaompinga Yesu Kristo waliyepata kuipinga waraka kwa Wagalatia. Haleluya! Ni waraka ambao Paulo anahubiri kuhusu nafasi ya Yesu katika wokovu, ya kwamba ndani yake pekee kwa neema tumeokolewa. Haleluya! Na anapomaliza waraka anaongelea kuhusu chapa na alama. Amen. Kwa kuwa katika safari zake za umishonari alizozifanya, akienda Galatia, akienda Korinto, akienda Efeso, aliona chapa nyingi, aliona alama nyingi, nyingine za miungu, nyingine za mapepo, nyingine za majini. Na watu walizitumainia ama walizitegemea chapa hizo. Tunapoongelea chapa tuna maana ya alama. Amen. Tuna maana ya nini? Ya alama. Tunapoongelea chapa tunaongelea utambulisho. Haleluya. Fedha hii ina chapa. Ina chapa ya nani? Ya rais wa kwanza ambaye amepewa jina la baba wa taifa. Kwa hivyo ni utambulisho ya kwamba hii ni fedha halali ya thamani ya shilingi 1000. Na ikiwa utaona kuna shilingi 1000 haina sura ya Nyerere, basi hii haitakuwa fedha halali, shilingi 1000 fedha ya Tanzania. Haleluya. Chapa inaweza ikawa ni rangi. Ikiwa utaona ni shilingi 1000 alafu ina rangi nyekundu, lakini ina picha ya Nyerere na ina kila alama pamoja na jumba hili la Ikulu ya Magogoni, hata kama ina vitu hivi lakini ni nyekundu, hiyo sio fedha ya Tanzania shilingi 1000. Haleluya. Kwa hivyo chapa inaweza ikawa rangi.
Bendera ya Israeli na bendera ya Tanzania zinatofautishwa kwa rangi. Mtu akiangalia bendera ya Israeli atajua rangi nyeupe na blue, tena blue iliyoiva, na katikati kuna nyota. Sema nyota, sema nyota. Naongelea kuhusu chapa ambayo ni utambulisho. Haleluya. Ukiangalia nembo ya kanisa la Pentekoste MOTOMOTO ina kitu kinaitwa msalaba, na msalaba una rangi nyekundu, na kitu kuna mchoro wa njiwa ama hua, lakini mchoro huo una rangi nyeupe. Kuna alama, kuna mchoro wa kama moto unaowaka. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivi ikiwa msalaba utakuwa mwekundu na alama ya moto na njiwa ikawa ya blue, sio Pentecostal MOTOMOTO Church. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya.
Paulo aliandika kuhusu chapa akisema, tangu sasa mtu yeyote, jini lolote, pepo lolote, mashetani yoyote, ibilisi yoyote, joka yoyote asinitabishe, kwa kuwa ninachukua mwilini mwangu chapa, chapa, chapa za Yesu.
Haleluya. Geukia jirani yako, mtazame, mwambie natafuta chapa.
Naangalia chapa. Mwambie, je, ni ile sigda kusujudia? Hiyo sio ninayoitafuta.
Haleluya. Amina.
Aliwaandikia Wagalatia na walikuwa wanajua
Jua enzi zile makundi matatu yalikuwa na chapa.
ya watu
Kila askari wakati ule Rumi dunia inatawaliwa na dola ya Rumi, kila askari alikuwa na chapa. Kwa hivi askari wakati ule walikuwa na chapa.
Wakati ule kila mtawa,
sema mtawa, naye alikuwa na alama ama na chapa ya utumishi wake.
Wakati ule kulikuwa na watumwa. Ndio maana katika Efeso Paulo anasema, enyi watumwa watiini mabwana zenu. Kulikuwa na watumwa. Kwa hivyo kila mtumwa alikuwa na alama na chapa. Nami ninanena, ikiwa una chapa ya utumwa wa kipepo ya majini, inafutika leo kwa moto, kwa moto, kwa moto wa nguvu ya Roho Mtakatifu. Kila chapa ya mateso, kila chapa ya mahangaiko, kila chapa ya kukataliwa, kila chapa ya kutokuheshimiwa, kila chapa ya umaskini ndiyo ambayo Yesu amenituma, ninaiona inasafishwa, inaondolewa kwa damu ya mwana kondoo.
Haleluya.
Sema chapa. Unajua katika ulimwengu wa roho ziko chapa, na katika ulimwengu wa mwili ziko chapa. Ziko chapa zinazoonekana na ziko chapa zisizoonekana. Wachawi wakikutana Boko Dar es Salaam, kwenye daladala linatoka Boko kwenda Kariakoo,
watajuana, huyu mwenzangu na chapa.
Jini akikutana na mtu mwenye anointing, sema anointing,
ataiona chapa ya Yesu Kristo, hataweza tena kumwangalia.
Ziko chapa hata leo. Chapa inaweza ikawa mavazi. Masai wanavaa nguo ambazo ukiwaona ni Masai, na sio rangi tu, hata jinsi wanavyovaa. Wewe ivae unavyotaka, wenyewe watajua umekosea.
Wagogo wao wanaamua kuchukua masikio wanayavuta chini, alafu katikati kunakuwa kuna liduara hivi tobo hivi, unashangaa liwezaje kulivuta sikio likakubali likafika hapa. Wangoni wao wanachora moto kwenye sura,
Mara nyoka hapa, mara msalaba hapa, mara msalaba hapa, kwenye pua, mara kwenye mdomo hivi. Alafu anakuambia ndo urembo. Mwanamke ndo anakuwa mzuri, napendeza. Sema chapa. Rudia tena chapa.
Wako watu ambao wanaweka chapa katika miili yao, zinaonekana hata sasa, wanaweka kwenye mikono.
Wengine unakuta mwanamke kaweka chapa hapa ya moyo, alafu na kamshale kale ta hivi. Sijui maana yake, nitawauliza hapo baadaye katika ulimwengu wa roho. Alafu atazifuta kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Haleluya!
Lakini nataka niseme na wewe kwa habari ya chapa ambayo Paulo aliwaandikia Wagalatia. Sikiliza nikwambie, sema napokea chapa ya Yesu. Alipokwenda Galatia pale Listra, katika Matendo 14:19 Biblia inasema alimponya kiwete toka kuzaliwa. Yule kiwete alipomwangalia Paulo akipiga injili, akisema Yesu ni mwana wa Mungu, akisema Yesu alikufa na kufufuka, akisema Yesu amenipa nguvu na mamlaka ya Roho Mtakatifu, viwete watatembea leo. Yule kijana, yule mwanamke, yule mvulana, yule mtu akamwangalia Paulo akasema nitakuangalia. Paulo alipoona macho ya mtu yule yana imani juu yake, akamwambia nyanyuka. Kiwete toka kuzaliwa. Lakini sikiliza nikwambie, wapo walikuwa ni Wayahudi, Wayunani, wachawi, waganga ambao hawakutamani yeye aliyezaliwa kiwete asitembee, yeye ambaye hajawahi kwenda shule asiende shule, yeye ambaye hajawahi kutumia miguu yake kwenda kazini asifanye hivyo, yeye ambaye hajawahi kutumia miguu yake kwenda the International Airport, Julius Nyerere International Airport, atoke Dar es Salaam kwenda Guangzhou asifanye hivyo. Na Bwana mbinguni wanasubiri wamuone amekuwa kutoka kununua nguo za Kariakoo anaenda Guangzhou. Oh, wanakufanya uwe kiwete. Wakasema hivi, Paulo tutamshika, Paulo tutamkamata, Paulo tutamuua, kwa sababu tulikuwa chapa ya umasikini, chapa ya kuwa kiwete, na yeye ameifuta. Did you know that?
Matendo ya Mitume sura ya 14 mstari wa 19, Biblia inasema haleluya.
Matendo ya Mitume sura ya 14 na mstari wa 19, neno la Mungu linasema, lakini Wayahudi wakafika toka Antiokia
Ndiyo, Wayahudi wakafika toka Antiokia na Ikonia,
na Ikonia, wakawashawishi makutano
wakawashawishi makutano,
hata wakampiga kwa mawe Paulo,
hata wakampiga kwa mawe Paulo,
wakamburuta nje ya mji,
wakamburuta nje ya mji,
wakidhania ya kuwa amekwisha kufa.
wakidhania ya kuwa amekufa. Anaandika katika Wakorinto, nilipigwa mawe mpaka kufa. Alipokuwa akipigwa mawe anasema andika chapa. Alipokuwa akipigwa mawe anasema weka chapa. Anapoongelea chapa ni mateso, ni viboko, ni bakora, ni mawe aliyotupiwa, aliyopigwa kwa ajili ya Yesu Kristo.
Haleluya. Lakini pengine ndio mara yako ya kwanza kulisoma ile andiko. Msomaji rudia, soma mstari wa 8.
Kilichotokea, watu walishangaa, wakasema huyu Paulo anafanana na Herme, huyu Paulo anafanana na miungu, huyu Paulo ni Mungu. Wakaanza kumsujudia, wakaanza kumtolea dhabihu, wakaanza kumtolea sadaka, wakisema hatujapata kuona nguvu kama hii ya kiwete tangu kuzaliwa. Tumemwona huyu mtu akiteseka. Watu wakaingia wivu, wakataka kumuua Paulo.
Mstari wa 8 Biblia inasema pale
Kiwete tangu tumboni mwa mamaye,
kiwete tangu tumboni mama hajawahi kutembea,
ambaye hajaenda kabisa. Mtu huyo alimsikia Paulo alipokuwa akinena, ambaye akamkazia macho na kuona ya kuwa ana imani ya kuponywa.
akipiga injili. Ndio.
Akasema kwa sauti kuu, simama kwa miguu yako sawasawa.
Akasema kwa sauti kuu, simama kwa miguu yako sawa sawa.
Akasimama upesi akaenda.
Naam.
Na makutano walipoona aliyoyafanya Paulo, wakapaza sauti zao wakisema,
Aliyoyafanya Paulo, akapaza sauti wakisema,
kwa Kilikaonia,
Kilikaonia, huyu ni Mungu, hii ni miungu. Helme.
miungu wametushukia kwa mifano ya wanadamu.
Sikia.
Wakamwita Barnaba Zeu na Paulo Herme, kwa sababu ndiye aliyekuwa mnenaji. Kuhani wa Zeu, ambaye hekalu lake lilikuwa mbele ya mji, akaleta ng'ombe na taji za maua.
Imetosha. Haleluya. Haleluya. Sema hawataki. Hawataki nifunguliwe. Hawataki niondolewe chapa. Sema lakini leo, lakini leo chapa inaondolewa. Watu walimtupia mawe Paulo na walijua amekwisha, na walijua amekufa, wakamwacha hapo ya kwamba amekufa. Katika Wakorintho 1:11-23 Paulo anasema mara tano nilipigwa viboko 40 kasoro moja, la tatu nilipigwa bakola. Na mimi ninasema uwe tayari kuchukua chapa. Unataka niseme na wewe, unataka niseme na wewe. Wakati watu wanakunena mabaya na moyo wako ukawa na amani, lile baya linalokuumiza linaweka alama katika moyo, lakini hiyo ni chapa ya kwamba umevumilia na hakusema lolote, na Bwana ataiangalia hiyo chapa. Haleluya. Wakati ambapo unalizwa na watu na wewe usirejeshe neno, na wewe usifanye vita, oh, hiyo ni chapa ya Yesu Kristo. Haleluya. Oh, walipomtemea mate yeye hakupinga, walipomvika taji ya miiba yeye hakuiondoa, walipomvua nguo yeye hakujivalisha. Yeye ni Bwana ambaye walimpa chapa alikataliwa, walimpa chapa ya kuwa uchi, walimpa chapa ya kukataliwa ya kwamba hafai. Walimkataa wakisema huyu hawezi kuwa mfalme wa Wayahudi, maana Pilato alikuwa ameandika mfalme wa Wayahudi Yesu Kristo wa Nazareti. Wakasema hapana, hilo silo jina lake, yeye sio mfalme. Pilato akawaambia, nililoliandika nimeliandika, yeye ni mfalme, mfalme wa wafalme. Oh, haleluya. Wengine wamepewa majina na hayo majina ni chapa. Chapa inatambulisha. Oh, chapa inatambulisha umepewa jina gani, wanakuita jina gani. Kuna watu wanaitwa majina yaliyotoka kuzimu ya kipepo, ambayo majina hayo yanaendana na mauti, yanaendana na magonjwa, yanaendana na umaskini, yanaendana na kukataliwa, na yanaendana na fedheha, yanaendana na kutokufanikiwa. Kila alama ya jina ulilopewa na baba yako, akasema jina lako utakuwa sikudhani, ninaliondoa kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Kila jina unalotambulishwa kwalo kuzimu, Bwana wa mabwana amenituma leo, sema futika, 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 futika kwa damu ya Yesu Kristo. Haleluya. Hebu sema chapa.
Wangapi wamewahi kuumizwa katika mioyo yao? Nyosha kama umewahi kuumizwa. Ikiwa umewahi kuumizwa katika moyo wako, halafu ukakaa kimya, halafu usirudishe chochote, hiyo ni chapa ya damu ya Yesu iliyokuwa katika moyo wako, na yeye anaiangalia hiyo huzuni yako. Alimwambia Musa, nenda kawaambie ninajua maumivu yao.
Anakumbuka vile alivyonenwa msalabani, ndivyo ulivyonenwa. Alivyotukanwa msalabani, ndivyo ulivyotukanwa. Yeye akavumilia. Ikiwa utavumilia, damu ya mwana kondoo itashuka juu yako, kwa uzao wako, kwa kazi yako, kwa biashara yako, kwa elimu yako, katika kile kitu unachokikalia katika ofisi. Haleluya, na kukung'arisha kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Tunapoongelea chapa, alama ni
Umiliki. Hebu sema umiliki. Unajua ukichukua maji na pengine mfano acha wa maji ya uhai, lakini angalia keyboard hii imeandikwa Yamaha. Maana yake ni kwamba anayetengeneza, anayemiliki hii product ni Yamaha. Toyota gari, maana yake anayemiliki ni Toyota. Kuna maji Kilimanjaro, yupo mmiliki. Kuna maji Uhai, unajua hii ni Azam. Kuna vinywaji Coca-Cola,
Pepsi. Kila chapa ambayo inawekwa katika ulimwengu wa roho ama katika ulimwengu wa mwili inaonyesha umiliki. Unamilikiwa na nani? Wapo watu waliopewa chapa na sasa wanamilikiwa na kuzimu. Kila wanachofanya, kila wanachowaza, kila wanachopanga, kila wanachotenda, wanamilikiwa na kuzimu. Hakuna ambacho watakifanya isipokuwa ni shetani aitwaye Ibilisi ndiye anayewaongoza. Ikiwa wamepanga kuua, kazi yao ni kuua. Kama ni kuharibu, kazi yao ni kuharibu. Kama ni kuleta machafuko, watafanya kazi ya kuleta machafuko. Sikia nikwambie, unaweza kujiuliza na kusema, mchungaji, hii chapa je, ninayo? Nimeipataje? Ndio,
juzi uliota. Sema juzi niliota. Sema juzi, sio lazima iwe juzi. Hata kama ni miaka 5 ni juzi. Maana Mungu ni wa milele. Na Mungu, wewe unahesabu siku, yeye hahesabu. Unahesabu miaka, yeye hahesabu. Yeye ni wa milele, na ndio maana tunasema hakawii wala hachelewi. Anaishi milele iliyopita na anaishi milele ijayo. Unahesabu miaka 70 sio kitu kwa Mungu. Unahesabu miaka 100 sio lolote, ni kama haujapata kuishi, kwa sababu wapo watu wengi sana wameishi. Leo ni mwaka 2000 baada ya Yesu Kristo. Ni vizazi vingapi vimepita?
Lakini anaangalia katika miaka 30 aliyokupa, 50 aliyokupa, 80 aliyokupa, 100 aliyokupa, ya kwamba kusudi lake litatimia.
Haleluya. Unakula chakula katika ndoto, lakini chakula kile kinaenda katika damu, na chakula kile kimenenewa ya kwamba atakaye kula chakula hiki asifanikiwe. Kwa hivyo kinakwenda kwenye damu. Uliota ndoto unapigana na nyoka, na nyoka akakugonga kisigino, na ukaona damu inatoka. Ile damu ni chapa. Umechiwa chapa katika ulimwengu wa roho. Wapo watu wengine ambao ikitokea hivyo hata anaposhtuka anakuta kidole kile kuna alama ama damu. Wapo wengine hautakuta alama, lakini katika ulimwengu wa roho imewekwa alama.
Na ile alama imeandikwa kitu.
Haleluya.
Kila alama ina jina, kila alama ina makusudi. Kwa damu ya mwana kondoo. Haijalishi ni katika maono, haijalishi ni katika tondo, haijalishi ni katika maneno ya mchungaji asiye mchungaji, ya nabii aliye nabii wa uongo, haijalishi ni kwa mzazi ambaye hakumjua Bwana, alinena juu yako, ninafuta kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Kwa sababu Roho Mtakatifu amenituma ninene na wewe, upokee chapa, chapa ya Roho Mtakatifu, ugongwe muhuri, muhuri wa Roho Mtakatifu kwa damu ya mwana kondoo. Majini yasikutabishe, mapepo yasikutabishe, wachawi wasikutabishe, wasihiri na wasoma nyota wasikutabishe. Nafuta, sema futika kwa jina la Yesu.
Yaani jana kwenye saa ngapi hivi, ni saa 9 labda, nilienda kwa Innocent sehemu yake pale ya biashara, nikaona ameandika maneno fulani hivi, nikakumbuka na nimewahi kusema hii mahali fulani. Yaani una sehemu ya biashara umeandika Suzy Boutique, Jacqueline Taylor Lingmat, Yohana maji yaliyo hai. Umeandika Gershon Natural Juice, umeandika Jafet Grain Millers. Sasa badala ya mtu anapita mteja anayetaka kuja kushona nguo kwako, baada ya kusoma Jacqueline Taylor Lingmat, akisoma Jacqueline anaiona, lakini anasoma Jacqueline Flower Mills. Sema hapa washone nguo. Badala ya kusoma Gershon Natural Juice, anaona yale maandishi tunauza mabati.
Yaani kila unachokitamka, ulichokiandika, wapo watu wanafuta katika ulimwengu wa roho, wanafuta, hauonekani. Chapa ambayo wangeiona wanaweka chapa nyingine. Unateseka, nami nasema hautateseka kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Kila kilichofanyika katika ulimwengu wa roho na katika ulimwengu wa mwili kinacholeta mateso, kutokuendelea, kutokusimama, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu kinafutika.
Haleluya! Ndio maana wakati mwingine inabidi nije hata kwenye biashara yako nikae tu, sihitaji kuomba, maana nikikaa I live the anointing. Wakija wakuja nasema mbona tunaona nuru nyingine hapa.
Usiishi tu hivi. Wanataja hirizi, wanataja magari, wanataja mapepo, wanataja majini. Tunalitaja jina la Yesu, damu ya Yesu na nguvu na uweza wa Roho Mtakatifu. Sikiliza nikwambie, dunia hii, dunia hii, dunia hii inamilikiwa na shetani. Mwanadamu alipoteza umiliki alipotenda dhambi. Kwa hivyo ikiwa unatamani kurudisha umiliki, lazima usimame katika utakatifu. Pokea chapa ya utakatifu, ndipo utakapomwambia shetani, rejesha, rejesha ulichoiba, rejesha amani yangu, rejesha furaha yangu, rejesha fedha, rejesha ardhi, rejesha mali, rejesha kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai.
Haleluya!
Ndivyo inavyotakiwa. Wanaokwenda kuzimu wanachapa. Mtu mmoja akaniambia,
Na asubuhi nilimwona mahali hapa, saizi simuoni, ila asubuhi nilimwona, aliniambia hivi, na hii imetokea wiki iliyopita. Aliitwa aende City Center kule karibu na Bank of Tanzania. Alipoingia akakaribishwa na mtu katibu Mutasa, akamkaribisha receptionist, karibu, wewe ni fulani? Ndio. Sasa ameenda wapi huyu? Hallelujah. Just last week. Wewe ni fulani? Ndio. Walimuona wakamwambia maisha yake, jinsi anavyohangaika, na wakampigia simu, njoo. Kwa hivi baada ya kuambiwa hivyo alisema nitakwenda. Baada ya hapo receptionist akamwambia ingia kwa mchungaji, lakini wa Freemasonic. Akaambiwa unaona magari, na anasema ni shangani afika mahali pale kuna magari mengi tu, V8, VX, nakuta Vogue, nakuta Ranger, nakuta Land Rover, ziko hapo. Akaambiwa hivi, unahitaji tu chapa ya kwamba utatutumikia, hutakuwa na mateso unayopitia, fedha haitakuwa issue, umaarufu hautakuwa issue, utasaidia hata ndugu zako, lakini tutakupa kwa miaka hata 50. Wewe bado mdogo sana, utaishi, ila baada ya miaka 50 utakuja kwetu na utamtumikia shetani.
chapa tu.
Akasema na neno hili usimwambie mtu yeyote. Sema ndio. Kwa hivyo alitoka huko akakimbia, akasema mchungaji, hivi nitakufa? Nikamwambia umekuja kwa mchungaji wa Yesu.
Umekuja kwa mtu aliyetumwa na Yesu Kristo.
Haleluya.
Nikamwambia hata wao wanajua hivi tunaongea, wanajua unaongea na moto, unaongea na moto, unaongea na simba, unaongea na simba, unaongea na mfalme, na mfalme wa wafalme. Oh, hata kama umetoa siri yao hawatakufanya chochote, hautakufa.
Haleluya.
Kwa hivyo usione watu wanaweza wakawa wanaishi maisha fulani, lakini wanachapa. Hiyo ni chapa ya mauti. Kuna kijana ambaye na chapa, pengine wa familia yangu watamjua, lakini hiyo chapa aliwekwa kifuani hapo
na hakuna mtu ambaye alijua. Na jinsi ilivyoondoka, iliondoka kwa maombi na kwa sindano. Roho alisema mpeleke kwa daktari, hii chapa inaondoka, lakini wewe unaomba kwanza, alafu daktari achome sindano. Iko hapa. Nikaenda kwa daktari Rabinisia, mkurugenzi mkuu mwenye hospitali. Nikamwambia huyu kijana ni 1 2 3. Sema ninaona kweli wewe ni mtumishi wa Mungu. Nikamwambia kwa hivi naomba unisaidie dawa hii, lakini mimi naomba wewe unachoma mara 3. Ikafutika.
Hiyo ilikuwa ni alama na chapa ya kwamba huyu mtu anaweza akaja nyumbani mwako,
akikushika mkono hivi akakufinya, unadondoka unakufa.
Akikuangalia katika macho hivi,
uko unasubiri daladala Bunju Kariakoo, wanasema ni hata hataki, kumbe amesimama karibu na wewe tu. Nami ninasema kila mwanadamu, mchawi, mganga
mwenye chapa ya mauti na uharibifu atakaye kusogelea, moto wa Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai utamuungusha, utamla. Maana huyu Bwana ninayemhubiri ni moto ulao.
Haleluya.
Imeandikwa itafika siku, nao hiyo siku ipo, kwa sababu Roho inatenda kazi. Biblia inasema katika Ufunuo 13:16 ya kwamba wapo watu wanachapa, na hata leo wanachapa chapa katika mikono yao na chapa katika paji la uso. Hao tu wenye chapa za kipepo ndio wauze, ndio wanunue. Usipokuwa na hiyo chapa hautauza wala kununua. Sikia nikwambie, unaweza ukawa mahala fulani unafanya biashara, saa moja umefungua duka mpaka saa 5 hakuna mteja. Unaona wateja wanaenda sehemu nyingine kwa sababu wao wanachapa. Usipokuwa na chapa usiuze. Oh, eneo linaweza likazingirwa na kuzimu, kwamba watu watakaofanya kazi mahali hapa lazima wawe na chapa. Wasipokuwa na chapa hawatafanikiwa. Watu watakaoajiriwa katika kampuni hii lazima wakubali chapa. Wasipokuwa na chapa hawatapandishwa mshahara wala hawatapandishwa vyeo. Nami ninasema weka biashara popote utakapoweka. Oh, tuje tumwage damu ya mwana kondoo. Watashangaa, wateja wataenda kwao, watakuja kwako. Maana imeandikwa, malaika wa Bwana hufanya kituo pa wote waaminio. Nitawaweka makerubi na maserafi, watawavuta watu kwako kwa jina la Yesu Kristo. Na kuzimu itashangaa, itasema ni kitu gani hatukikifanya kwa sawa sawa. Ni Yesu aliyenituma.
Oh, haleluya,
amen.
Hebu sema chapa, hebu sema chapa.
Biblia inasema Yohana alienda juu hata mbingu ya tatu, alichukuliwa akaona. Katika Ufunuo sura ya 7 na mstari wa 9, akaona makutano, watu wengi wasiokuwa na idadi, watu wengi wasioweza kuhesabika. Akawaona Wachina, akawaona Wajapani, akawaona Wazungu, akawaona Waafrika, akaona Watanzania, akawaona Wagogo, akaona Wanyiramba, akaona Wasukuma, akaona Wanyamwezi, akaona Wamwera, akaona Wapare, akaona Wachaga, akaona Wazaramo, akaona watu wa the Americas, akawaona wa Canada, wengi, watu wa kila kabila, watu wa kila taifa, watu wa kila jinsia wamesimama mbele ya kile kiti cha enzi. Alipoangalia vizuri akawaona wanachapa, wanachapa, wanachapa. Ile chapa ni vazi, ile chapa ni vazi, ile vazi ilikuwa jeupe, jeupe, jeupe. Akauliza, hawa ni wakina nani? Oh, mbingu za mbingu zikamwambia, walichukua mavazi yao, walichukua mavazi yao, wakayafua, wakayaosha, wakayatakasa, wakayasafisha kwa damu ya mwana kondoo. Unaona wanameremeta, unaona wanameremeta, wanachapa ya utakatifu, wanachapa ya wokovu.
Pokea hiyo chapa, ung'arishwe na Yehova kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai.
Oh, hallelujah.
Kila kitu kinachotokea katika maisha yako kimeratibiwa ama na Mungu aliye hai ama na shetani. Shetani anajua maisha yako, na shetani hawezi kuumba kitu wala kufanya hizi, hawezi kuumba chochote. Shetani anakopi hata miujiza. Shetani anakopi hata alama. Ndio maana wako wachungaji na wahubiri, ana pete, li pete lina rangi ya Tanzanite kwenye kidole kubwa, kidole cha pili na rangi kama nyekundu nyekundu kubwa, kidole cha tatu ina rangi kama almasi almasi kubwa, kidole cha nne dhahabu dhahabu kubwa. Ni chapa za kuzimu.
Angalieni mikono yangu ya kwamba nina chapa za misumari. Angalieni mikono yangu na kwamba nina chapa ya mali. Angalieni katika kichwa changu ya kwamba nina chapa,
chapa ya michongoma, chapa ya taji ya miba. Oh, haleluya! Nami ninataka msichana mmoja, ninataka mvulana mmoja ambaye akisimama katika ulimwengu wa roho, ambaye akitembea Boko Chama Dar es Salaam, ambaye akizunguka kwenye ule mzunguko wa Msamvu, majini yanaona chapa, chapa katika moyo wake, yanaona katika mikono, yanaona katika miguu, yanasema huyu ni mbarikiwa, huyu ameitwa na Yesu, huyu ni mtumwa, ana alama ya damu ya Yesu Kristo, anamtumikia Yesu yeye peke yake, sitaweza kumugusa. Hata wadada ambao mnatembea mkiwa mna wasiwasi, kijana atakuangalia, akiangalia macho yako anaona ametakaswa na Roho Mtakatifu, anaanza kusema dada unisamehe, mwambie Yesu niokoke kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu. Usimame uwe na chapa, chapa inayong'ara, chapa inayobarikiwa.
Oh, hallelujah. Hey, hey, hey.
Majini yasikutabishe, mapepo yasikutabishe, wachawi wasikutabishe, wafuga majini wasikutabishe, wasihiri wasikutabishe, wasoma nyota wasikutabishe. Kama wana nyota za kuzimu, ipo nyota, ipo nyota, ipo nyota. Yesu mwana wa Mungu aliye hai.
Haleluya. Shetani hata akisema atakupa kizuri, amekiiba. Amekiiba. Anachukua ufahamu wa mtoto genius, genius, genius. Alafu wazazi ambao wameamua kumtumikia na kumtolea kafara watoto wake, ule ufahamu unachukuliwa, unapelekwa kwa mtoto huyu wa mzazi aliyekubali. Unashangaa mtoto wangu alikuwa na akili sana, anashika namba 1, maksi zake ni 100, akifeli 95, sasa anapata 27, sasa anapata 50. Usimpige mtoto huyo, usimpige huyo mtoto huyo. Kuna kitu kimefanyika katika ulimwengu wa roho. Amewekewa chapa ya kwamba huyu hatafanikiwa. Akili yake, ujiniasi wake hautakuwa kwenye kuvumbua vitu kwa ajili ya utukufu wa Mungu, bali kwa ajili ya utukufu wa shetani. Amezuiliwa. Akili yake inatumika mahala.
Inachotakiwa ni kusimama na kumchukua mtoto wako na kuanza kuomba. Uwe na nguvu ya kuomba, uombee watoto wako. Uwe na nguvu ya kuomba, uombee kazi yako, uombee biashara yako. Omba kwa ajili ya mtoto wako. Futa chapa iliyowekwa katika ufahamu wake. Toa ukuta, toa giza lililowekwa katika akili yake, hata hawezi akaelewa tena. Unang'oa kwa upanga, unafanya operation mioyo ya Roho Mtakatifu, na baada ya mwaka mmoja utashangaa anarudi kwenye nafasi yake. Enyi wanadamu, mtakaa nami hatarini, fanya vita, fanya vita. Kuzimu hailali, shetani halali, anataka kila mtu aende kuzimu, awe na magonjwa, ateseke, ili amgeukie yeye na kusema nisaidie, lakini mwisho wake ni maangamizi. Nami ninasema kila anayeniangalia kwa macho ya nyama na ya roho, pokea chapa, ninakuweka chapa. Kuzimu isinyoshe mkono wake, roho ya uharibifu na mauti isikuguse kwa jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Na kila chapa iliyowekwa katika tumbo lako, chapa ya utasa inaondolewa kwa jina la Yesu. Chapa ya kukataliwa inaondolewa kwa damu ya mwana kondoo. Unashangaa
wewe ni binti, watu wanakuambia tu mzuri mzuri. Yaani wewe una miaka 18, kijana sasa wa miaka 26 akikutana na wewe anaona mwanamke mwenye miaka 72.
Kuna watu wamevikwa mavazi ya kichawi. Sema catch fire, catch fire. Mavazi ya kichawi, catch fire. Sura za kipepo, catch fire. Sema catch fire.
Hallelujah.
Kwa nini watu huchukua nyayo? Unatembea mtu anachukua mchanga, ni chapa. Kwa nini watu huchukua mavazi?
Ulianika nguo kwa kuta amekata na kisu. Nyumba za kupanga uliacha ndala unaingia, maana mnagombana mwenzako ikiwa zamu ya kudeki afu wewe umechafua, ni shida, unaacha. Asubuhi hauzikuti, unauliza nani alichukua? Hakuna. Zimepelekwa wapi? Kwa sababu vazi ni wewe, vazi ni wewe, ni alama inakutambulisha, inakuwakilisha. Muulize Elisha ukienda mbinguni, Elisha alichopata kutoka kwa Elia ni vazi. Vazi likawa linamwakilisha Elia. Kwa vazi lile Yordani ikagawanyika. Kwa hivyo vazi lako ni wewe. Mtu anachukua anapeleka ala, na ukiitwa linaandikwa tu jina lako, Jackson Joseph, na vazi lako liko pale. Na mtu anaweza akaandika chochote.
Biblia inasemaje katika Danieli sura ya 6 na mstari wa 17, wakati ninapokwenda kumaliza?
Watakatifu, Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
You are the anointed ones. Biblia inasema watakatifu walioko duniani hao ndio ninaopendezwa nao, wale wenye chapa
ya utakaso wa damu ya Yesu. Danieli 6:17. Angalia hii chapa ambayo iliwekwa. Yaani uko ndani haujui kitu gani kimeandikwa kwenye nyumba yako. Uko ndani haujui kitu gani kimeandikwa ofisi yako. Umefungwa lakini watu
hawajafurahi. Uko maskini watu hawajafurahi. Wanaona ni vema usiwepo kabisa. Umeferi mtihani, watu bado hawajafurahi. Wanasema anaweza akarudia mtihani akafaulu. Hawataki usiwepo. Haujapata mtoto, wanasema akiendelea kuishi huyu anaweza kuchoropoka.
Sema kuchoropoka. Unajua cha Kiswahili? Haleluya. Biblia inasema
Danieli sura 6 mstari wa 17, neno la Mungu linasema likaletwa jiwe,
ndio,
likaletwa jiwe,
likawekwa mdomoni mwa lile tundu,
likawekwa mdomoni mwa lile tundu,
naye mfalme akalitia muhuri,
mfalme akaweka chapa
kwa muhuri yake mwenyewe,
kwa muhuri yake ya pete,
na kwa muhuri ya wakuu wake,
na wakuu mawaziri wengine 119 wakaweka muhuri. Huo muhuri ulikuwa na maandishi gani?
Lisibadilike neno lolote katika habari za Danieli.
Yaani muhuri umegongwa kwenye jiwe, na huo muhuri maana yake ama maandishi yake, lisibadilike neno lolote kwa habari za Danieli. Unajua mihuri inakuwa na maandishi. Askofu Pentecostal MOTOMOTO Church.
Wamemfunga, wamemtupa kwenye shimo, hawajafurahi. Wanajua ataliwa na simba, hawajafurahi. Wakaweka na jiwe, wakaweka na chapa.
Wakasema vyovyote itakavyokuwa, hakuna chochote kitakachobadilika katika maisha ya Danieli. Kifo ni kifo, hatafufuka. Walishangaa mihuri yao ilifutwa. Mfalme aliyegonga muhuri akasema, hey, Danieli upendaye we na Bwana uko hai.
Danieli akasema napumua.
Wakikutana usiku wa manane kwenye vikao vyao wanasema ameshakufa. Sema hapana, niko kwenye oksijeni lakini ndo nafufuka. Ameshasahaulika. Hapana, mume wake anasema bado anampenda. Amefunga biashara. Hapana, tumemwona ameanzisha nyingine ya mkaa.
Sema hey!
Sema kila neno, kila tamko la chapa, la alama, la muhuri wa kuzimu lililowekwa katika maisha yangu halitafanikiwa, halitasimama kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu.
Haleluya, haleluya. Simama pale ulipo. Nimesema na wewe ya kwamba inawezekana umepita katika mapito mengi sana, lakini njia moja ya kuwa na chapa za utakatifu, njia moja ya kuwa na alama ya Yesu Kristo, njia moja ya kupigwa muhuri wa Roho Mtakatifu ni kwamba watu wanapozusha uongo na kulia, unalia kitandani usiku kucha, hayo machozi yatabaki kwenye mto. Haleluya.
Uwe kama samaki
ambaye machozi yake yanaenda na maji, hutajua kama analia.
Watu wanaposimama na kukukalisha chini,
usitake kusimama, Yesu atakusimamisha.
Watu wanapokuvua nguo,
usionyeshe vidole na ukaanza kuwavua nguo, na Yesu anaona uchi wako, anaona uko uchi, atakuvika. Na akikuvika Yesu, hakuna atakayeondoa heshima yako tena. Haleluya, haleluya, haleluya. Nyosha mkono wako namna hii, sema tangu sasa mtu yeyote asinitabishe,
kwa kuwa ninachukua mwilini mwangu chapa za Yesu Kristo. Sema kuzimu, fanya hivi, rejesha kiganja changu. Kuzimu, rejesha sura yangu. Kuzimu, rejesha nyayo zangu. Kuzimu, rejesha mng'ao wangu kwa jina la Yesu.
Maombi yangu yafike kwako,